Na hapa nipo na anayemiliki kitengo cha sales kutoka Nilipe. Brother, mambo vipi?
Poa kabisa.
Mambo, unaitwa nani?
Naitwa Innocent.
Innocent.
Yes.
Ilikuwaje mpaka Innocent mkafikiria mkaona kwamba inabidi Nilipe app iingie pia kwa upande wa gospel?
Yeah, hii pia tulifanya tumechukua hii advantage kwa sababu pia kurahisisha. Once you have Nilipe, ni rahisi sana kupata tiketi yako. Pia usumbufu wa kuda wa payment za milangoni na kupoteza labda mahesabu ya hela. So with Nilipe tiketi yako unaweza ukaipata kwa muda na ni njia rahisi pia, unaweza ukakata tiketi yako ukiwa kokote.
Okay.
Yeah, it's very simple and very easy. So it's just to simplify the ticketing way.
Okay.
Yeah.
Na huwa ni mnatafuta nyi events ama events organizers sasa hizi ndo wanakuja kwa Nilipe app?
Now event organizers come to Nilipe.
Okay.
Yeah, because we offer a better service. So now we have a lot of people coming. So it's a good thing for Nilipe.
Zamani kwenye events za gospel ulikuwa ukitaja kiingilio kidogo watu wanakimbia.
Yeah.
Nahisi labda kuna kitu ambacho mmekirahisisha Nilipe app mpaka sasa hizi events za kulipia gospel zinajaa kama hivi.
Yes, tumerahisisha kwa sababu zamani unakuta labda, for instance, unaweza ukapata labda ticket zilikuwa zinapatikana specific places. Maybe you have to go somewhere to get a ticket, you have to be somewhere to get a ticket. Na unakuta wengine wanakaa mazingira mbali na hizo sehemu za ticketing. So we made it easy for them. So now they know if you want to get any ticket, just go to Nilipe. So you just follow Nilipe, you got all the events over there.
Okay.
Inakusaidia, yeah.
Hamjakutana na changamoto labda ambayo labda tickets zinakuwa ni nyingi ama system inakuwa inaenda down kidogo na watu wakaanza kulalamika claims na nini?
Hatujai kupata changamoto kubwa sana. Most challenges we get ni ndogo ndogo sana ambazo tunaweza kuzihandle. Yeah, ila all in all it's just Nilipe has simplified life in ticketing.
Okay.
Yes.
Na okay, tuambie sasa, tunaona sasa mshafanya events kadha wa kadha na niwapongeze kwa kuwa mnafanya vizuri na ndio maana tunaona kila siku mnazidi kuongezeka kwenye events kadha wa kadha. Nataka kujua changamoto ambazo mnakutana nazo kwenye hizi events. Sasa watu wanashakata tiketi each and everything. Changamoto gani ambazo nyie kama Nilipe app mnakutana nazo?
Changamoto, okay. Changamoto ile labda application labda ikiwa inazidiwa kama big event. Yeah, labda unakuta application, unakuta watu sometimes wanashindwa ku access on time. Ila usually our tech team is very good. So huwa tunawezaga kudeal na hilo tatizo very easy.
Okay.
Yeah.
Hivi kwenu hamna ile changamoto labda mtu anasema labda mimi ni mtu fulani, mimi ni staff wa fulani, kwa hiyo mimi bila tiketi siingii?
Ah, no. No, because you know there was only one place to get a ticket to any event.
Okay.
So no matter who you are, you have to get your ticket on Nilipe because we just sisi tunapata kazi kutoka kupitia mtu mwingine, so we don't care who you are.
Okay.
So yeah, as long as you want to come to the event and you saw it at Nilipe, so you need to get your ticket at Nilipe.
Okay.
Yes.
Okay, nini hasa unawaambia Watanzania sana sana ambao wanadhani labda Nilipe app labda ni application ambayo labda iko kwa ajili ya kupata faida tu ya pesa then iondoke na vitu vingine kama hivi pia?
Na hapana. Sisi tunakutengenezea wewe faida yako ya pesa. So you know how your money is. Unaweza ukaona hela yako kwenye mahesabu yako through Nilipe, sababu kila kitu kimenyooka kwenye Nilipe. Give you dashboard, unaweza ukaona mauzo jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo hamna leakage yoyote hapa katikati. So Nilipe is just straight.
Okay.
Sasa hivi kwenye market mko kama monopoly, yani competition ni ndogo kwa sababu hamna wengine ambao wameexist.
Yeah.
Mmejipanga vipi kwa ajili ya kushindana na wale ambao watatokea kwa ajili ya kushindana na nyinyi?
Until then tutajua, ila for now we are good enough to run. So yeah.
Naamini atakayejitokeza hawezi aka compete na nyinyi kwa sasa.
We can't say that, but we are good at what we do. Yeah.
Okay. Bana, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na thank you for your time.
Ndio.
Naamini kwamba tutaenda kuhudumiwa vyema huko ndani.
Yes, there's so much in Nilipe, so you guys download Nilipe app. There's so much more shows coming. 2024 is hot.
Okay. Thank you so much.
Yeah, karibu sana.